Bana nilimsikia unajua sasa hivi yupo kwenye management mpya na Tala Waves au vipi bana.
Tala Waves.
Nikasema pia wamesema kuna collab za kimataifa.
Yeah, na afu na Mungu mkubwa zishaanza kulipa.
Acha bwana.
Zishaanza kulipa. Zishaanza kulipa. Mimi nataka nifanye vitu ambavyo watu wengi walikuwa wanaogopa kuvifanya, afu mimi nijaribu kuvifanya kwa kupitia huku huku kwenye hip hop.
Na inawezekana.
Ah, kwa hivi hivi tayari sasa hivi collab zishaanza
Yaani kuna mbili zishalipa. Sio East Africa, huku East Africa tushamaliza.
Na mimi nataka niseme isiwe tu hapa nini inabidi tusogee bara lingine.
Ah, sasa ishamaliza. Yaani mimi leo hii nifanye kazi na msanii wa sio wa Uganda, sijui Burundi, sijui Rwanda. Maana nishafanya nao wote.
Hizo umefanya mwenyewe ukiwa uko solo tu.
Yaani nimefanya niko solo mwenyewe. Nishafanya na rapper mkali Burundi, Rwanda, sijui Uganda kote. Sasa hivi tunataka tuende huko.
Umesikia Febi?
Nimeelewa na naiona hiyo kwa sababu business mind, jamaa anaanza biashara sana.
Uh-huh.
Alafu mtu anaanza biashara lazima asogee. Kama unataka kujifunza biashara ya muziki wa hip hop, kaa vizuri na Stamina, nakwambia itakusaidia.
Oh yeah.
Hivi Stamina, hujamiss kufanya shows na mwanao Roma kama Rostam kwenye stage ambavyo mlikuwa mnaua vile, yani mkipanda watu wana enjoy?
Huwezi kuacha hiyo. Hiyo huwezi kuacha kumiss.
Chips zile.
Tuna miss sana lakini ya ndo haiwezi, yani ndo haipo hiyo. Kwa tunatakiwa tuikubali na tuizoee. Ndio maana umeona hata tunavyofanya siku hizi Rostam biashara yetu. Sababu tunajua kabisa sasa hivi tukitokea tunafanya mjue tunafanya biashara kwa ajili ya digital. Kwa sababu kwenye shows hatuwezi kufanya, sijui unanielewa.
Yeah.
Lakini ukisema kuhusu mimi nisimame hapa, Roma asimame hapa stage moja, hamna rapa bongo, lete vikosi vyako vyote unavyoviaminia wewe.
Eh?
Acha bwana.
Hamna ambaye anaweza kutuweza.
Eti.
Hiyo nakwambia.
Yani
Yaani ile duo yao ile yeye na Roma.
namuelewa.
Sisi mtu mbili tu. Sisi mtu mbili ndani ya stage, tuletee rapa wako yote unamtaka wewe.
Mnaamsha. Kuna rais wa kitaa Roma.
Sasa ndio huyo Roma.
Roma au ne.
I mean nei.
Yaani wewe mlete yoyote. Nikishakuwa niko stejini mimi na Roma, wewe mlete mtu yote unayemtaka.
Du.
Bwana watu watuambie kupitia YouTube ya East Africa TV hapa bwana. Uje Stamina ametuambia yeye na Roma akiwa stejini pale hamna msanii yote ambaye anatoboa.
Hamna za kubali.
Wewe mlete.
Hebu tutajie msanii ambaye unaamini anaweza kuwakalisha au vipi bwana?
Roma na Stamina Rostam. Lakini kwa mfano haiwezekani ni hapa Bongo bila shaka. Ikatokea Rostam nahitajika kule aliko Roma. Inawezekana mkaenda kuperform.
Unyama inafanyika. Inafanyika. Inafanyika kwa sababu tushajaribu pia mipango mingi sana hapa kati. Sema tunakutana na ugumu. Sio wenyewe tunaitamani hiyo sana. Lakini kuna ugumu fulani tunakutana nao hapa kati ambao tuombe Mungu kama vitu vikikaa sawa tukifanikiwa vitafanyika. Lakini kwa kipindi hichi no, tunapeleka biashara yetu digital zaidi.
So biashara ya Rostam kwa sasa hivi kama ambao mlikuwa mna miss show zake ni biashara ya digital kwenye shows bado, unless otherwise watake wakafanye kule ambako yuko Roma. Sema itakuwa ina make sense siku moja akatokea promoter ambaye anaweza kuifanya hiyo, mkafanya huko huko mkatutumia sisi digital sasa, kwa sababu tunatamani kuwaona.
Atatisha sana.
Nitaongea na kakaangu mmoja yuko Amerika. Ushamjua kidogo. Wewe nitazungumza naye kidogo.
Kumbe una connection zaidi. Sasa si andaeni
Ili.
Huyu mtu
show moja na Rostam Marekani.
Nitazungumza naye, nitazungumza. Umenipa wazo hilo. Tena nilikuwa niliandika kwenye notes kabisa hilo. Umenipa wazo la bana kabisa hilo.
All right. Leo mchana kwenye PB Lulu Diva amemjibu Nikki Mbishi. Ai! Msanii wa hip hop kajibiwa na Lulu Diva mambo ambayo alishawahi kuyafanya miaka 2018. Kuna tukio lolote ambalo unalikumbuka ulifanya mwaka 2018 unasema hili tukio siku likija kulipuka ninacho miaka ya nyuma?
Pana. Sidhani. Hiyo mpaka nifikirie sana hiyo. Hiyo mpaka ita take time kidogo hiyo.
Hiyo mpaka uteleze.
Lakini hiyo mpaka niteleze. Hiyo mpaka niteleze. Lakini nimefanikiwa kuona tupo mitandaoni.
Of course, yeah.
Si unajua tupo mitandaoni tunafuatilia PB, mashabiki sisi wengine.
Planet Bongo.
Tunafuatilia.
Zungumza na watu wawili, zungumza na Lulu Diva, zungumza na Unju.
Nani?
Unaweza kuwashauri kitu gani wao wawili?
Sina cha kuwashauri, wao wafanye wanachokifanya. Wakiona wagombane baridi, wakiona wale buyu baridi. Utajua hamna mtu mwenye muda na kitu cha mtu.
Mimi cha kuwashauri labda
Kisa hivi kila mtu ana mambo yake.
Ngoja mimi nataka Stamina amalize.
okay, sawa.
Kila mtu ana mambo yake kiukweli. Mimi nasikiliza tu vitu, watajua wenyewe. Mimi hayanihusu kwanza by the way. Kwa hiyo afu ukiona mabishano sijui. Unajua kuna mabishano hadi Lulu Diva alikimbishwa na bishano. Na vitu inabidi tu ufanye vitu vyako vingine tu, hata usiangalie tu nini. Sasa hapo nasikiliza nini? Nasikiliza nini hapo?
Si mabishano hayo.
Hapana bwana. Kuna vitu vingi vya kubishania. Afu gender balance nini? Mimi sijui. Mimi sio kama wao wamechagua style hiyo wanaiona mzuka mzuka. Si tupo, si mtaposti.
Tunapost.
Tutaona, haina shida.
Tutapost, muhimu kupost.
Kama wao wanaona mzuka baridi, si tupo, tutaangalia, tutalike, tutasikiliza, tutapisha, tutaendelea na mitikasi mingine. Lakini sioni kama ni mzuka.
All right.
Kuna
Mimi kuna hoja alotoa ya kumtongoza, mimi nasema mbaya wala nini? Yaani kwa sababu mwanaume na mwanamke kutongozana kitu cha kawaida tu.
Sio mbaya.
Acha amtongoze.
Kitu cha kawaida. Labda kama kuna vitu vingine.
Yaani labda lakini kama mmoja wapo alimtongoza, kawaida
Lakini eti kama Luludiva akatongozwa na Nikki Mbishi.
Luludiva
tu.
Sio kawaida.
kutongoja, Luludiva kutongozwa na Nikki Mbishi ni fresh.
Sisi wote, hiyo si mwanamke na mwanaume.
Jamani. Kwani dada yake huyo au ndugu yake?
Mimi sioni kama kuna shida.
Mpaka mnanishambulia. Anyway.
Yaani labda kama kuna kitu kingine ni sawa.
Hapo sasa turudi hapo.
Lakini kama Unju katongoza, tongoze tena tu vile vile nini.
Lakini eti kutongozwa? Kawaida.
Arudishe tena DM nyingine.
Sasa mtu akaingia kwenye mfumo.
Sasa hivi tumerudi kwa Ringo Beats na tunafanya kazi fresh zinaondoka kama hivyo.
Yeah.
Wanasema wewe na Bin Laden ndo basi tena.
Na nani?
Wewe hapo unakufanya kazi na Bin Laden.
Ningeanza kuulizwa Kevi. Kazi zangu mimi zote you know what Kevi. Kwani sasa hivi nafanya naye ndo nije niulizwe Bin Laden. Mbona mnaniuliza kama ni huyo ni nani? Dr. Dre. Ni producer tu mkubwa.
Ni producer tu kama producers wengine.
Ambapo ikikaa vizuri siku tunafanya.
Okay. Na
Mimi nafanya kazi na producer yoyote. By the way, mimi ndo yani mimi ni moja kati ya wale wasanii ambao sina class ya kumchagua producer. Mimi nafanya kazi na Touch, nafanya kazi na huyo Laden, nafanya kazi na Sampamba, nafanya kazi na KV, nafanya kazi na Ringo. Kama sasa hivi beat kapiga Ringo, nafanya kazi na Bea.
yeah.
Kwa sababu cha kwanza pia ukisikiliza kazi zangu nyingi, huwezi kumwanza huyo producer uliyomsema.
Bea. Ringo.
Huwezi kumwanza huyo Laden, utamwanza Bea.
Laden.
Kwa sababu yani hiyo ndio linki yetu mimi na Bea.
Unamchokoza Bea.
Kwa hiyo ukiniambia labda sifanyi kazi na Bea, hapo sawa.
Bea vipi? Tutafanya kazi tena?
Bea ndo kafanya na hii Black Belt Black Part 2.
Ni.
Part 2. Ya kwanza Ringo.
Ni Bea huyo. Yani beat ni Ringo, lakini mastering ya beat na kila kitu ni Bea. Kwa hiyo utaratibu ni ule ule. Tuliokuwepo nao karibu tuko nao. Tusiokuwa nao karibu waende na meshe zao. Yeah.
Bwana Febi bwana, hapa kuna mtu mmoja ameuliza kitu sensitive sana kwenye YouTube hapa East Africa TV.
All right.
Anaitwa we nani tena anaitwa Deus Wilbrod. Ameweza muulize Stamina kuwa Roma alishawahi kusema hatakuwa na collab, nani Stamina alisema hakutokuwa na collab ya Roma na Stamina itapokuwa tukiwasikia pamoja basi ni Rostam na sio featuring.
Ndio.
Ilikuwaje ikawa featuring?
Sasa anatakiwa kuelewa hizi ni bidhaa tatu.
Ndio.
Kuna bidhaa ya Roma, kuna bidhaa ya Stamina na kuna bidhaa ya Rostam. Stamina ana uwezo wa kumshirikisha Roma ila featuring, ambapo featuring hiyo haitakiwi kuwa Roma peke yake.
Okay.
Sijui unanielewa hapo.
Oh, ili sije ikatengenezeka Rostam.
Yaani kwa mfano hii Black Belt Part 2 isingekuwa wawili.
Isingekuwa wawili yani. Okay.
Ikiwa zaidi ya mtu mmoja naweza nikamshirikisha. Na yeye anaweza akanishirikisha ikiwa project ni zaidi ya mimi, tuko watu wengi. Kwa sababu kuna biashara ya Rostam ya watu wawili.
Wawili.
Kwa hiyo hatuwezi kuwa wawili ndani ya track moja. Yaani mimi nimshirikishe yeye au yeye anishirikishe mimi.
Okay. Yep.
Itakuwa ni Rostam hiyo.
Yep.
Kwa hiyo tukiwa wengi hata usistuke. Hiyo sio biashara ya Rostam kabisa.
Bana ujamaa yuko deep sana huyu.
Nani?
Huyu aliuliza hili swali.
Ana akili, ana kitu.
Na kuna watu wanazidi hapa, ujue mko kuna Rostam Nei. No, yaani Nei alisema tu mfano, simesema mwingine yeyote.
Yeah.
Ujue hapa comment zinapishana, wengine Nei noma, Rostam balaa. Oh, nini kuna mwingine mwandayo tamasha la hip hop Sumbawanga. Okay.
Sasa wakati tunazitafuta nyingine, wacha niwakumbushe kwamba we have tamthilia yetu inaitwa Ndoa hapa East Africa TV.
Yep.
Kwenye maisha ya ndoa kuna watu ambao ukiwaangalia kwa nje utasema washikaji zetu wanapendezana kweli kweli. Lakini ukifungua mlango kwa ndani, usaliti, siri, vilio vya kutosha, vita vya kimya kimya ndio ambavyo vinakuwa vimejaa pale ndani.
Mambo ya ndoa hayo. Okay.
Sasa hapa kuna mapenzi, kuna usaliti, kuna pressure za familia na kuna changamoto za kupata mtoto na kuna siri ambazo zinakuacha ukisema I say hivi nitaoa kweli ama nitaolewa kweli? Haya mambo ya siri siri yashakumtokea ndugu yangu Stamina. Ndoa ni tamthilia yenye uhalisia na mengi ambayo yanajiri kwenye ndoa, na tunauanza mjadala mtandaoni kisha tunaenda kuangalia show kwa undani zaidi kupitia tamthilia ya Ndoa, na ni kila Jumatatu mpaka Alhamisi saa 3 kamili usiku kupitia East Africa TV. So marudio ni saa 4 mpaka saa 4:30 asubuhi Jumatatu hadi Alhamis, saa 10:30 mpaka saa 11 jioni Jumatatu mpaka Alhamis, alafu saa 1 kamili saa 7 kamili mchana mpaka saa 9 kamili alasiri Jumamosi, na saa 3 kamili usiku mpaka saa 5 kamili usiku Jumapili. So kama umekosa siku zote hizi, kuna marudio ya muda mrefu kidogo kama ambavyo mtakuwa mmenisikia. So kama wewe ni mfanyabiashara, kampuni ama una brand ambayo unataka watu waione, basi tunakumbusha Kuisogelea na kuikaribia ndoa, tamthilia ambayo inapatikana kupitia East Africa TV. Tamthilia ya ndoa inakuletea watazamaji wa TV pamoja na mamilioni ya watu ambao wanaendelea na mjadala kwenye mitandao, brand za matangazo, biashara yatakuwa sehemu ya story yetu.
Wanafuatilia hizo. Naam.
So kila ndoa ina siri yake, usikose tamthilia hii kupitia East Africa TV pekee. We all know that mafunzo mengine tunapata kupitia maigizo.
We una siri yoyote ya ndoa au hujaolewa bado?
Mi bado. Bado inshallah.
Unaogopa kupata ndoa?
Nafikiri kwangu Mungu atakuwa anamuumba. Stamina, sisi tukushukuru kwa time yako.
Bwana, shukrani sana.
Thank you for your time. Black Belt ya pili hiyo hapo.
Yeah.
Tukitoka hapo wapi? Tala Waves hapo?
Tukitoka hapa sasa hivi?
Hapa.
Ah, hamna. Mimi sasa hivi naingia zangu mtaani. Yule ndo muhusika wa Tala Waves.
Ah, bwana Ray Barrow huyu bwana.
Bwana Ray Baro ambaye ni mwakilishi kutoka Tala Wave.
Yeah,
Tajere.
Yeye ndo anaingia zake Dodoma, mimi nabaki zangu kuendelea na mishe zangu.
man. Ndio.
Mimi labda tu mwambie tu Sepenga tuendelee kuchekiana.
Tuvuke taa za mwenge kwenda hivi.
Huwezi jua, huwezi jua.
Basi kwenye zile safari za Dodoma kuna siku sio naenda na Sepenga tu, twendeni wote.
Okay.
Mmoja na vibe la kutosha. Oya. Hii ni Mahakama Kuu ya Burudani FNL Friday Night Live kupitia East Africa TV.
Oh yeah.
Mimi naitwa February Omari, niko na Sepenga, Black Belt hii hapa.